Itakuwaje kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo? Ni maswali ambayo wanao kichwani mashabiki wa klabu ya Young Africans, maswali yote wakimpelekea mwalimu Pedro Goncalves kutokana na hichi ambacho kimetokea. Ni kitu gani ambacho kimetokea? Tunacho hapa ndani ya Data Sports bana. Mimi ni Hassan Sadam, ni naye Florence Renatus, tutakupitisha kwa kina kukujuza hicho ambacho nimekwambia kwa sasa. Kichwa na mashabiki wengi wa klabu ya Yanga wanamuuliza Pedro Goncalves atafanya nini kuelekea dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sports Club, ambao Simba ndo mwenyeji. Kumbuko ya mwisho walitoa sare kule visiwani Zanzibar. Lakini kabla ya kujuza yote hayo na ile ambalo limetokea, ni kujuza tu taarifa njema kutoka Tanzania. Hao ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana mitaa Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Naomba nishushe sauti nirudie tena nikwambie, pool table bora na za kisasa zinapatikana Tannice hapa Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Wasiliana nao, namba zinapitishwa hapo chini ili uweze kujipatia pool table bora na za kisasa kabisa. Florence Renatus, ni Jumanne. Napenda sana kutaja siku. Florence ya Aloisi anapenda sana kutaja siku, anapenda sana kutaja siku zilizosalia kumaliza mwaka au siku kadhaa kumaliza mwaka, lakini mimi napenda sana kutaja siku.
Kwa nini unapenda? Sawa.
Ni kitu ambacho huwa anakuwa proud kwa sababu kuna mtu ukimkurupua leo anashika tu simu yake, hajui hata leo ni siku gani.
Ukiona hivyo jua kichwa kina vitu vingi.
Lakini ni vizuri mtu mpaka kuna watu hajui hadi tarehe. Kumbuka sana tarehe ni kitu cha msingi sana, kwa sababu unaweza leo tunapozungumza ni mwezi wa 4, usije ukashangaa wakati unamaliza maliza tu mwezi wa 7 huo hapo.
Sawa. Okay.
Bwana, nilikujuza kwamba kwa nini itakuwaje, maswali ambao wanao mashabiki wa klabu ya Young Africans kutokana na hichi ambacho kimetokea baada ya kamati ya masaa 72 kumweka nje Mudathir Yahya basi kwa kosa alompiga mchezaji wa Pamba Jiji katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC pale Mwanza, ambako alimpiga mchezaji wake kiwiko. Kwa hiyo kupitia kanuni ya kamati ya masaa 72 wameweza kumpa adhabu Mudathir Yahya basi, na kusomea kama ilivyo hapa juu. Mchezo ni Pamba Jiji dhidi ya Young Africans ambako Yanga aliibuka na ushindi. Mchezaji wa klabu ya Yanga amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya milioni 1 kwa kosa la kumpiga mchezaji wa Pamba Jiji Ibrahim Abraham wakati wa mchezo ukiendelea kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41.5 ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Hilo ndilo ambalo wanalo wanayanga wengi wanajiuliza itakuwaje kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, na tayari Mudathir Yahya Abbas amelimwa lungu la kuikosa michezo mitatu ya ligi kuu, na mchezo mtajwa zaidi ni mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao watakuwa na Simba siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 5, kwamba ataukosa kwenye michezo mitatu ambayo ataikosa Mudathir Yahya Abbas, mmoja wao ni huo wa dabi ya Kariakoo, ambao ndio maana maswali mengi yakaanzia hapo. Florence Renatus, nimeanza kutoa taarifa kwanza hii ambayo ni maswali kwa Pedro Goncalves, itakuwaje baada ya kumkosa Mudathir Yahya Abbas kutokana na adhabu aliyopata baada ya kumpiga mchezaji wake kiwiko. Hapa tumeona, unaona hizi adhabu za kamati ya masaa 72 kuna wakati nazo huwa zinakuwa na maswali mengi ya kujifikiria. Kuna mtu anakula mechi 5, mechi 3, yani huwa hazieleweki eleweki hivi. Hapo kidogo ufafanuzi kidogo kwenye ile adhabu Florence, ile adhabu kuna mtu aliyekula mechi 5, kosa ni hili hili la kumpiga kidogo tu.
Sasa ukisema nitoe ufafanuzi, maana yake mimi sikushiriki kwenye kutunga sheria au kanuni ambazo wanazitumia bodi ya ligi kuweza kuwaadhibu wachezaji.
Ndio. Ndio. Lakini unaona usawa wa hizi adhabu.
Wanafanya kulingana na sheria kaka. Mimi labda nizungumzie mpira tu kakaangu. Yaani wanafanya hao kulingana na sheria.
Ndio.
Kwa hiyo wao ndo wanajua kanuni ziko vipi na kwa nini huyu amempa adhabu ya mechi 5 mwingine mechi 3.
Oh, ndio hizi kanuni.
Wao ndo wanafahamu hilo.
Na tuliambiwa kinachotumika ni kutokana na kosa, wataangalia wanakuhukumu vipi kutokana na kosa ulilofanya uwanjani. Ndivyo kanuni ina range kwenye mechi 5 mpaka kuanzia mechi 5 kurudi chini. Kwa hiyo ina maana wakupe mechi 3, lakini ianzie maximum ni mechi 3 kwenda juu. Faini ambayo inatakiwa ni kuanzia milioni 1 mpaka milioni 10. Kwa hapo katikati wao ndo wataamua wakupe adhabu gani. Kukosekana kwa Mudathir Yahya basi ndo swali kubwa ambalo tunaweza tukaanza nalo, mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wanauliza, na amekuwa na mchango mkubwa hata ukihesabu kwenye hii michezo mitatu ya nyuma ya klabu ya Yanga, Mudathir Yahya basi jina lake limetajwa kwa ukubwa. Kukosekana kwake kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo kuna athari.
Ni mchezaji muhimu Young Africans.
Ndio.
Mchezaji ambaye Mwalimu Pedro Goncalves sidhani kama anaweza akakubaliana, yani akakubali kumuona anaenda kucheza mechi muhimu anamwacha mchezaji kama Mudathiri akiwa nje.
Ndio.
Na yote ni kutokana na nini ambacho amekuwa akikifanya uwanjani.
Ndio.
Though sio kila game amekuwa na impact sana, lakini baadhi ya game Amekuwa akicheza vizuri na kuwafanya Young Africans kupata matokeo wanayoyahitaji.
Kupata. Ndio.
Kuna mambo mawili ambayo mimi nafahamu kwenye issue kama ya Mudathir hivi na kukosa dabi na mechi zingine, japokuwa watu wengine wametazama tu kwenye dabi. Kuna mambo mawili ambayo huwa ni moja tu ambalo linamtofautisha mchezaji mmoja na mchezaji mwingine, ni playing style yake, kwa maana ya techniques zake yeye kama mchezaji ndizo zinazomtofautisha yeye pamoja na mchezaji mwingine.
Mchezaji mwingine ndio. Aina ya uchezaji wake ndio. Mwingine
Niliwahi kukaa hapa nikakwambia kwamba inawezekana sababu nyingine ya mchezaji mmoja kuanza alafu mwingine akaanzia nje, na wote mnafahamu wote ni wachezaji wazuri. Sababu nyingine ya kiufundi ni kutokana na techniques alizonazo yule mchezaji anazoanza na huyu alizonazo mchezaji anaanzia benchi, ndizo zinazowatofautisha.
alikaa benchi.
Ndio maana unamuona huyu anaanza mwingine anaanzia benchi. Kwa maana ya inawezekana kwenye kikosi chako na winga ambaye ana kasi, anaweza akakati inside, ana maamuzi mazuri, anaweza akaprogress build up, lakini ana changamoto moja tu, anapokutana kwenye 1v1 situation hawezi kutoka.
Ndio. Kutoka. Ndio.
Lakini una winga ambaye ana hivyo vitu vyote na ana hiyo uwezo wa technique ya kutoka kwenye 1v1 situation.
Ndio.
Kwa hiyo utamwacha tu yule ambaye hawezi kuwa na ile skills ya kumtoka mchezaji kwenye 1v1 situation, ukaanza na yule ambaye ana huo uwezo. Kwa hiyo huyu ana kitu kimoja anachokikosa, huyu anavyo vingine vyote ambavyo unafanyaje, unavihitaji. That's why unachagua kuanza naye, ila wote ni wachezaji wazuri.
Unavihitaji ndio. Wazuri.
Kwa hiyo kwa issue kama ya Mudathir Yahya kukosekana mfano kwenye dabi na hizo mechi zinazofuata, jambo la msingi ambalo tunaweza tukalizungumza hapa ni techniques za Mudathir Yahya ambazo ndo zinaenda kukosekana kwenye mechi dhidi ya Young Africans, lakini sio issue ambayo ni imetokea emergency kwa Yanga kwamba walikuwa sasa hawajui kwamba Mudathir anaweza kukutana na adhabu.
Ndio. Ndio. Ya Simba.
Walikuwa wanajua kwa sababu baada ya lile tukio ilikuwa ishaanza kuonekana tu kwamba Muda anaweza akaadhibiwa kutokana na kile kitu.
Wanajua alichokifanya.
Kwa hiyo kinachoenda kukosekana kwenye kikosi cha Young Africans ni ule uwezo wa Mudathir Yahya kuoperate ndani ya system ya kocha Pedro Gonçalves.
Ndio.
Anatakiwa kupatikana mchezaji mwingine ambaye anaweza akafanya angalau kama Mudathir Yahya.
Yahya basi.
Ukiwaangalia Young Africans wanafaidika sana na Mudathir Yahya kutokana na movement zake ambazo huwa anazifanya timu ikiwa inaenda kushambulia, hasa ile movement ambayo huwa anafika kwenye box akiwa anachelewa, ambacho kilikuwa kimewafanya Young Africans kuwa wanapata magoli ya muda hasa ndani ya 18.
Ndio. Amechelewa ndio. Na nani?
Hiyo ni moja ya uwezo wa Mudathir Yahya sasa unaouona ambao pengine hauoni kwa baadhi ya wachezaji ambao wako nao Young Africans.
Faida kubwa. Wengi.
Kwa hicho ni kitu cha kwanza cha msingi ambacho unasema hiki ni kitu cha kwanza ambacho Young Africans wanaenda kukimisi kwenye mechi dhidi ya Simba na mechi zingine zinazofuata ambazo Mudathir hatakuwa sehemu ya hicho kikosi.
Watakikosa. Pata mbili ya kikosi ndio.
Lakini inarudi kwa kocha Pedro Gonçalves. Timu haiwezi uwezo kaja kutupa sababu ya kwamba Yanga imeshindwa kupata matokeo kwa sababu tu Mudathir hakuwepo.
Kwa sababu alikosa Mudathir.
Sio jambo ambalo umeamka asubuhi uko umeshatengeneza kikosi ukaambiwa sasa Mudathir hayupo kocha Pedro, tunafanyaje wakati ushaandaa kikosi?
Tunafanyaje?
Lakini kwa sasa hivi una taarifa na unapaswa kujiandaa kisaikolojia, unapaswa kuandaa programu ambayo utaitengeneza maalum kuelekea mechi kama hiyo, ambayo utaitengeneza timu yako ndani ya mfumo ambao utaweza kuisaidia timu kuweza kupata kile unachokihitaji, ijapokuwa atakosekana mchezaji ambaye ni muhimu kikosini.
Timu
Sisi tuko pamoja.
kikosini ndio.
Kwa hiyo wana mchezaji kama Duke anaweza akacheza kama hold midfielder, anacheza kama attacking midfielder.
Ndio.
Wana Damaro Camara na hopefully ndio wachezaji ambao tuna expect kuwaona wataanza katika eneo hilo la kiungo, right?
La kiungo ndio.
Kwa inawezekana Duke akacheza kama attacking midfielder, lakini Damaro akacheza kama hold midfielder.
Holding midfielder ndio.
Ila majukumu ya Duke atakayoenda kupewa uwanjani inawezekana yasiwe majukumu ambayo angepewa Mudathir kama angekuwepo kwenye hiyo game, kulingana na uhitaji wa mchezo.
Hiyo mechi ndio.
Sisi tuko vizuri? Yeah, that's all. Kwa hiyo kinachoenda kupungua ni zile techniques za Mudathir Yahya ambazo amekuwa akizioperate ndani ya system ya kocha Pedro Gonçalves. Hicho ndicho ambacho kinaenda kukosekana.
Kinaenda kupungua. Hayo ni majibu mazuri ya Florence kwa mashabiki wa klabu ya Yanga wale ambao tayari mlikuwa mnaanza hofu hofu na nini kukosekana kwa Mudathir. Amekujibu vizuri kabisa kwamba kukosekana kwake ni mwalimu ana taarifa, kwa hiyo lazima aanze mikakati mapema. Florence, turudi kwenye ile jambo lingine. Klabu ya Yanga msimu huu tayari limerekodiwa wachezaji wawili wamefungiwa, wamekutana na rungu za mechi tatu. Diarra alikutana na rungu the same, leo hii anaonekana Mudathir Abbas naye kukutana na rungu. Tuseme haya makosa yanayojirudia kwa wachezaji, na tumeiona ligi nzima kiujumla kwamba huwezi ukamaliza mzunguko pasina kusikia kamati ya masaa 72 imekaa kumfungia mchezaji mmoja, mchezaji mwingine, adhabu zinatoka. Hichi kitu ni kwamba wachezaji viwanjani wana shida gani? Tuanzie hapo kwamba kutokana na matukio kwamba kila mzunguko ambao unausikia haijatokea pasina kukuta mwamuzi. Labda mzunguko huu wa safari hii ndo hajafungiwa mwamuzi, unaweza kusema tunamshukuru Mungu, lakini mizunguko iliyofuata unakuta kafungiwa mwamuzi, Lazima na mchezaji nayo. Sasa kwa upande wa wachezaji wanafeli sehemu gani au kuna shida iko sehemu gani?
Hapo sasa unazungumzia hisia za wachezaji wanapokuwa uwanjani.
Ndio.
Ni vitu vya kawaida tu. Tupina piga story nikakwambia mwanadamu anaongozwa na vitu vitatu tu kwenye kufanya maamuzi: hisia, mazingira na akili.
Ndio.
Ila ambacho binadamu wengi tunakitumia kwenye kufanya maamuzi ni hisia zetu sana kuliko akili, kwa sababu akili inakuhitaji upate muda utafakari sana.
Ndio. Ndio.
Yaani inaweza kukuchukua hata siku, miezi ili uje ufanye maamuzi ya jambo fulani. Lakini hisia huwa ni rahisi kuzitumia kwa sababu zinakuongoza kwa muda huo huo. Yaani ni jambo la chap chap.
Ndio.
Unajua sisi binadamu tulivyo, watu tunatamani kitu chetu kifanikishwe kwa haraka sana.
Haraka sana, ndio.
Jambo letu lia. Kwa hiyo katika kujifunza kuhusu mpira, moja ya kitu ambacho pia mchezaji huwa anafundishwa ni namna gani ya kujua namna ambavyo unaweza kuimaster saikolojia yako.
Ndio.
Si unanielewa?
Saikolojia yako kiwanjani, ndio.
Saikolojia yako ndani yake ndo tunaweka issue za emotions.
Ndio.
Kujua namna gani ambavyo unaweza ukacontrol emotions zako.
Emotion zako.
Kuna baadhi ya players wakiwa uwanjani, they are there kwa sababu wanahitaji tu kukuprovoke, kukufanya utoke mchezoni, kwa sababu wamesha kusoma, wamesha kujua weakness zako.
Ndio.
Yaani kuna baadhi ya wachezaji ambao kabla ya kucheza na wewe tayari ameshapitia faili lako kuhusiana na wewe, behaviors zako ukiwa uwanjani, weakness zako nje ya uwanja, kitu gani ambacho anaweza akakwambia wewe ukatoka mchezoni.
Anakujua. Wewe ukatoka mchezo.
Si unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa, yani sasa ubaya ni kwamba wewe unaweza ukamprovoke, unaweza kuwa provoked, wewe ndio ukaadhibiwa kutokana na reaction yako, ila yule aliyekuprovoke akaendelea kubaki uwanjani.
Uwanjani.
Sisi tuko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ukimwangalia hata ile tukio la Mudathiri Yahya pamoja na mchezaji wa Pamba Jiji, alimvuta jezi kwenye moment ambayo Pamba alikuwa anaenda kushambulia tena upande wa kushoto.
Ndio. Alikuwa anaenda kushambuliwa.
Ungeangalia ni situation ambayo labda muda tu angesimama akamwacha jamaa akapita, kwa sababu hakuna namna ambayo muda alikuwa anaenda kufaidika na ile moment.
Akapewa faida ya mpira.
Yaani hata kuiblock ile moment ilikuwa ni ngumu kwa sababu iko mbali yeye pamoja na Mudathiri Yahya. Kwa hiyo ni issue tu ya ndio maana wanasema kila mchezaji hatakiwi kuwa na kocha mmoja.
Emotion
Yaani mchezaji anatakiwa na makocha zaidi hata watatu au wanne. Yaani kocha ambaye kama Pedro Gonçalves atamfundisha tactics na vitu vingine, ana kocha ambaye atamsaidia kutengeneza zile techniques zake kama mchezaji, ana kocha ambaye anaweza akamfanya akawa physical vizuri, ana kocha ambaye anaweza akakaa naye chini, amfundishi mambo ya nini, anakaa naye tu kuzungumza naye kuhusu issues za saikolojia na namna ambavyo unaweza ukamaster emotions zake. Sasa kwa Tanzania sijajua kama hicho kitu kipo.
Ndio maana nikataka nikuulize.
Ukiangalia barani Ulaya, juzi Gabriel Jesus game dhidi ya Manchester City, kipindi alikuwa anafanya warm up, mashabiki wa Manchester City walikuwa wanamprovoke, wanamwambia wewe ni Yuda.
Ndio.
Si unaniambia? Unanielewa vizuri?
Msaliti.
Wewe ni Yuda msaliti. Lakini aliwafuata akamwambia kwamba nimeshinda mataji 11 nikiwa kwenye hichi kikosi.
Hichi.
Yaani the problem is not yule aliyekuprovoke, the issue is wewe ulivyo react. Si unaona changamoto? Kwa hiyo mchezaji anatakiwa kupata mtu ambaye anaweza akakaa chini akawa anamuelekeza, bwana, kwenye issue kama hizi unatakiwa ufanye hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. That's why hata sisi tuna watu ambao wanaitwa wataalamu wa saikolojia, kwa sababu akili yako ndio inafanya kila kitu.
Ndio.
Yaani akili yako ndio kila kitu.
Ndio kila kitu.
Yaani akili yako unatakiwa uhakikishe iko smart, kwa sababu ukiongozwa na emotions utajikuta umefanya vitu vya hovyo sana kwenye hii dunia.
Ndio.
Lazima uhakikishe akili yako iko smart. Sasa akili ina receive vitu vingi, sawa? Yaani akili ina receive kupitia kusikia na kuona, sawa? Yaani sasa ubaya zaidi akili yako haichagui cha kuweka kichwani.
Cha kuweka kichwani chochote naweka.
Chochote nasikia. Yaani hata sasa hivi naweza nikachukua simu yangu nikaangalia vitu vya ajabu tu. Naweza nikakaa sehemu watu ambao wanazungumza vitu vya ovyo tu. Akili yangu iko tayari kureceive vile vitu. Kwa hiyo ndio maana wakawepo watu ambao wapo kwa ajili ya kufanya wewe uwe smart kiakili, kwa sababu akili yako ndio kila kitu na ndio ambayo ina control kila chochote unachotaka kukifanya.
Kusikia na kila kitu. Ndio. Unataka kukifanya, ndio.
So mchezaji lazima apate mtu kama huyo ambaye anaweza akamweka chini, akamjua namna ambavyo ataweza kumtengeneza vizuri kiakili, kujua namna ambavyo utacheza na kelele za mashabiki, kucheza na wale wote wanaweza kukuprovoke uwanjani, kuwa calm mpaka dakika 90 zote zinafanyaje?
Kumtengeneza vizuri, ndio.
Zinaisha. Yani all in all ni katika kuhakikisha unajicontrol kihisia, kwa sababu mpira wa miguu bahati mbaya zaidi ni mpira ambao unaongozwa zaidi na hisia.
Zinaisha. Na hisia.
Kwa mashabiki it's okay, anaweza akafanya jambo lolote lile. Kwani mfano mashabiki wale waliofungiwa sijui kutokuangalia mechi za Simba, si wanaangalia hata kwenye TV, si ndio? Anaathirika na nini yule shabiki? Hamna chochote anachoathirika, si ndio?
Anaathirika chochote.
Hata kama ni mtu wa kuhojiwa, anaweza akatafuta ile media yake na mmoja akaa chini wakahojiana mambo mengine lakini kwa mchezaji wewe ni lazima ufanyeje?
Yakaisha.
Ucheze. Kwa hiyo sio rahisi kumcontrol shabiki, ila wewe kama mchezaji ile ni kazi yako. Shabiki kushangilia hiyo ni kazi yake tu, yani hiyo ni sehemu ya burudani yake, ila ana kazi yake nyingine, ila wewe ule mpira ndio kazi yako. Kwa hiyo lazima ujue namna ambavyo unaweza uka control emotions zako, ni uhakikishe namna gani ambavyo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji.
Specialist zako.
Unajua kwenye mpira
Ndio.
hamna timu ambayo iliwahi kushinda mechi kwa sababu walikuwa too emotional. Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Ile mechi ya Simba dhidi ya Pamba, ile siku nafanya uchambuzi niliwaambia hivi, Pamba alifungwa lile goli, ukiangalia ni kulikuwa na contacts nyingi sana kwa Pamba dhidi ya Simba.
Ndio.
Kwa sababu Pamba kuna muda walikuwa too emotional. Yaani hamna nitaka yani too emotional.
Ziki sana.
Sio, unanielewa vizuri? Yaani mkiwa too emotional, akili yenu haifanyi tena kazi. Akili inakaa pembeni. Yaani hisia ndio inaongoza kila kitu.
Inasikilizia.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
That's why wakajikuta kiutendaji wamepotea uwanjani, kwa maana structure yao ikawa imepotea, wakajikamatwa na wachezaji wawili, wakafungwa ila wakawa kamu, wakarudi wakapiga goli, then mechi ikaanza kuwa kamu.
Ikaanza upya tena.
Kwa hiyo tafsiri nyepesi ni kwamba akili ya mtu hasa ya mchezaji ndiyo ambayo huwa inafanya vitu vingi bora tunavyoviona uwanjani. Sio vizuri?
Ndio.
Yaani mpira uko hapa. Juzi Pep Guardiola alikuwa anamsifia Bernardo Silva. Akasema hapa ndiko ambako mpira wa Bernardo Silva ulipo. Huku ni utekelezaji wake tu. Sio tuko vizuri? Ndio maana katika kila hali ya uchezaji kuna principles zake. Nilikuwa nakwambia ukitaka kumpiga mtu side tackling, predict. Ukitaka kufunga, decide. Ukitaka sijui kureceive mpira, scan. Si unaelewa? Sio vitu ambavyo vinafanyika kwa hisia, ni vitu ambavyo vinafanyika kichwani, mental.
Kichwani. Huku miguuni vinatenda tu.
Kwa hiyo hisia huwa haifanyi kazi kwenye mpira. Kinachofanya kazi kwenye mpira huwa ni akili yako. Yaani unatakiwa ujue kwamba mimi ni wa muhimu kwenye hii timu, sawa?
Ndio.
Nitakuwa provoked, nitatukanwa nikiwa uwanjani. That's why huwa unawaona players akiingia uwanjani, kwa nini anakuwa ameingia amevaa headphone au amevaa earphone au earpods? Kwa sababu ya kile ambacho kilichoko nje. Kuna mtu anaweza akakwambia neno, umetoka kupata matatizo. Nilikuwa nakupa story ya Declan Rice game dhidi ya Chelsea, anaenda kupiga kona, mtu anamuonesha picha ya mke wake, tena kaiwekea filter, kamvimbishe yule mwanamke.
Ya Chelsea.
Sisi unanielewa vizuri?
Ndio.
Yaani kuna namna inaweza kukutoa pale ukajikuta umefanya kitu cha hovyo sana, lakini Declan Rice aliendelea na football. Kwa hiyo lazima ujue namna ambavyo unaweza ukamaster emotions zako wewe kama mfanyakazi, sababu pale wewe upo kazini.
Kama
Yaani mshabiki akitoka pale atarudi tena kushabikia timu yake siku ambayo inacheza. Hapo katikati atakuwa anaishije? Sasa anaendelea kufanya kazi zake. Maisha yake anafanyaje?
Yanaendelea.
Si unanielewa vizuri?
Lakini wewe maisha yako
Wewe maisha yako ukishatumia emotions uwanjani, nini kinaenda kutokea?
ukapewa adhabu, wakakutoka, wakakufukuza na
Unakula ban, mechi tatu, mechi nne, watu wanaanza kukusahau. Mechi tatu anapatikana mchezaji mwingine ana replace nafasi yako, tunakusahau baba. Sisi tuko vizuri?
tuko vizuri.
So mpira wa miguu ni mpira ambao unachezwa zaidi kichwani, miguu inatekeleza. Na hamna mchezaji ambaye aliwahi kuwa yani kucheza vizuri kwa sababu ya kuwa emotions. Hamna.
Kwamba leo kuchukua tuzo ya kuwa emotional kwa adhabu.
Yani wewe timu iliwahi kupata makombe kwa sababu ilicheza vizuri kuwa emotions.
Ndio.
Hamna kitu kama hicho.
Huyo ni Florence Leonatus akitufafanulia vizuri kwa kina swala la adhabu hizo ambazo zinajirudia mara kwa mara, kwa sababu haimalizi mzunguko pasina kusikia mtu amefungiwa mechi 5, mechi 3, faini kadhaa kila siku zimekuwa zikijirudia. Nakwambia mpira unachezwa kichwani, huku miguuni au viungo vingine vya mwili kazi yao ni kutenda. Tunamaliza na hili la mwisho Florence, kwa uchache tu, kwa uchache, maana una vitu vingi sana lakini inahitaji tu kwa uchache. Imekuwaje mashabiki wanasapoti vitendo vinapotokea kwamba mchezaji anapopigwa fine utasikia mashabiki wanakuja juu wanamchangia fedha, wanalipa ile fine yake.
Ni wakina nani wamefanya?
Mashabiki wa klabu ya Yanga, hii ni imekuwa nikijirudia, waliwahi kufanya mara kwa mara.
Kwa hiyo wanataka kumchangia na Mudathiri.
Nasema ni kwamba wanakuwa na support vile vitendo viendelee kujirudia kifootball.
Iko hivi. Yanga wana kamati yao ya nidhamu. Hiyo ipo, kila timu ina kamati yake ya nidhamu ndani ya timu.
Inayo. Ndio.
Si unanielewa? Simba na timu zingine.
Ndio.
Sawa. Wanachokifanya labda niwaambie watu. Kwa mfano kuna mtu nimemsikia anasema kwa nini Yanga wasitoke hadharani na kuomba msamaha sijui na kueleza yani kupinga lile tukio la Mudathiri kwamba sio tukio mazuri.
Vizuri kimchezoni.
Niliona pia kwenye game dhidi ya Mtibwa Sugar watu walikuwa wanawaambia Djigui Diarra Yanga watoke hadharani na nini na nini na nini.
Wa Diarra kuhusu.
Hayo ni maoni ya watu. Taasisi yenyewe ina utaratibu wake. Sawa, yani wewe haiwezi taasisi eti ikafanya kazi kwa sababu wewe ndio unalazimisha kile kitu kifanyeje, kile kitu kifanye.
Wewe umetaka kifanye, ndio.
Of course alichokifanya Mudathiri sio kitu kizuri, alichokifanya Djigui Diarra sio kitu kizuri, si ndio?
Kifanye. Ndio. Kizuri.
Inawezekana Yanga hawakuathirika kukosekana kwa Djigui Diarra, right? Lakini kiutendaji kwa mwalimu kuna baadhi ya vitu ambavyo Anavikosa, right?
Anavikosa. Nilikuwa namtaka Mudathiri, simpati.
Nilikuwa namtaka Mudathiri, siendi kumpata kwenye hii game kutokana na tukio ambalo aliweza kulifanya.
Ndio.
Kwa hiyo kamati ya nidhamu ya timu wao ndio wanakaa chini na mchezaji kuzungumza naye. Hii ni kwa experience yangu ambayo mimi nimeiona.
Nimeipata.
Wakizungumza na mchezaji ni lazima watazungumza naye, hawawezi kuacha kuzungumza naye.
Ndio.
Yaani hiyo ni kitu haiwezekani. Bwana,
Hata Ibrahim Madibaka nafikiri walifanya kwa mfano tuliona.
hata Alikamwe nakumbuka alizungumza hicho kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba wanazungumza na mchezaji. Kama ni tukio ambalo wao kama taasisi wataona kuna umuhimu wa kuliaddress public, wataliaddress. Si unanielewa?
Ndio.
Ila kama ni tukio ambalo wanaona linaweza likazungumzika ndani ya taasisi likaisha, basi watazungumza. Yule ni mfanyakazi wao.
Watamaliza. Wow.
Kwa hiyo wanamkumbusha tu kwamba bwana, una umuhimu kwenye timu, lakini hamna mtu yoyote kati yetu hapa ni mkubwa kuliko hii taasisi.
Kuliko hii taasisi.
Hii taasisi ndio ya kwanza, afu tunafuata sisi.
Tunafuata sisi wafanyakazi.
Kwa hiyo remember this, huko hapa kama mfanyakazi ambaye tunakulipa mshahara, limetokea tukio ambalo ukiangalia tunaweza tukachukulia kama coincidence kwa sababu hujawahi kufanya kitukio kama hili.
Ndio.
Sisi tuko pamoja. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya kwako ni kukuonya sisi kama taasisi, bwana, usirudie kufanya hichi tukio sababu mpaka sasa hivi linaenda kuathiri utendaji kazi kwenye kikosi chetu. Hamna kitu ambacho binadamu anatakiwa kuwa nacho cha msingi sana kwenye maisha ya utafutaji kama kuwa na nidhamu.
Kama kwa nani?
Kwa hiyo lazima utii kile ambacho watu wanafanyaje, wanakuambia.
Ndio. Wanakiita.
Kwa hiyo wao sasa wakisema bwana, tuna umuhimu wa kuzungumza na public, watazungumza kwa sababu taasisi kama ya mpira miguu kama ya Yanga sio ya mtu, ile ni ya yani ni taasisi inayomilikiwa na watu kwa asilimia kubwa katika masuala ya umiliki, si tuko vizuri?
Ni ya watu. Ndio. Wanachama wakiwa wanamiliki.
Mashabiki wa Yanga ndio wanaimiliki, lakini ndani humo ndani kuna viongozi ambao ndio wanaiongoza hiyo taasisi, wana taratibu zao, sawa?
Hiyo taasisi.
Sio kila kitu wanaweza wakaweka public. Kwa hiyo hata mawazo ya watu kwamba Yanga itoke mbele, ikemee hivyo vitendo, ifanyeje ifanyeje, kama sio utaratibu wao kwa sasa hivi hawawezi kufanya hicho kitu, usiwalazimishe. Ila ambacho kwa sasa wanatakiwa kuwaambia Young Africans ni kwamba hakikisheni mnazungumza na wachezaji wenu, sawa?
Ndio.
Hakikisheni mnakaa chini na kuzungumza na wachezaji wenu, kuwakumbusha kuhusiana na swala la kuwa na nidhamu mnapokuwa uwanjani, kwa sababu kila mchezaji humu ana umuhimu wake.
Uwanjani.
Ukikosekana, kuna namna ambavyo unaiathiri timu yetu.
Timu ya
Inawezekana tusiathirike pakubwa, lakini kama timu kuna sehemu ambako tunaathirika.
Ndio.
Lakini kumbuka pia wewe pia ni mfanyakazi wa hapa, sawa?
Ndio.
Kukosekana kwako uwanjani kuna vitu ambavyo vinaanza kupunguza ile thamani yako ambayo umeitengeneza.
Umeitengeneza.
Ni mambo ambayo yanazungumzika. That's why nikakwambia hivi, ni issue ya kuzungumza na mtu.
Na
Ila mfano imefanyika leo, labda Mudathiri alichofanya baada ya 2 weeks, baada ya kwa maana mechi kufunguliwa akacheza game mbili tatu tena akafanya hicho kitu.
ndio.
No, mnapaswa sasa kujua adhabu gani ambayo kama nyanyie kama klabu mnapaswa kumpa.
Kuichukua.
Unakumbuka issue ya Jonathan Sowah?
Ndio.
Alichokizungumza Ahmed Ally, akisema amekuwa na mwendelezo wa vitendo vya nidhamu.
Vya utovu wa nidhamu.
Mpaka sasa Simba wameamua kutoka hadharani kuja kuzungumza kuhusiana na kwamba tumemsimamisha Jonathan Sowah.
Ndio.
Si unaiona hiyo situation? Kwa sababu kumekuwa na situation ya kuwa anafanya mara kwa mara hivyo vitu.
Mara kwa mara. Ndio.
That's why sasa public lazima tuwaambie kwamba bwana, tumekuwa tukivumilia hiki na hiki na hiki. Lakini imetokea kwa Djigui Diarra mara moja. Imetokea, si ndio?
Ndio.
Wamekaa wamezungumza na mchezaji kama kamati ya nidhamu, kwa sababu lazima wafanye hivyo. Imetokea kwa Mudathiri Yahya, wamezungumza na mchezaji. Then tulia, kwa sababu wao wanaona huu sio muda wa kuja ku address public. Hivi ni vitu ambavyo vinazungumzika ndani kwa ndani, kumkumbusha mtu umuhimu wake kwenye taasisi. Ila leo hauwezi ukamwambia Yanga bwana, tokee nyie mkemee hicho kitendo, ufanye nini?
Ndio. Bwana huyo ni Florence Renato alikupitisha kwa kina. Mimi ni Hassan Sadam, tulikuwa na kujuza tu taarifa wewe shabiki wa klabu ya Young Africans kuwa hutamkosa Mudathiri Yahya Abasi katika michezo mitatu na mchezo mmoja ambao ataukosa mkubwa kuliko ni mchezo wa dabi ya Kariakoo kwa dhidi ya Simba. Lakini Florence amekuelezea kukosekana kwa Mudathiri kusiwe tatizo, chochote kitafanyika uwanjani. Amezungumza vizuri kwa kina. Aliyesimamia kamera hii leo si mwingine ni kijana bana wa Pako anaitwa Alpha. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.